Sasa niliona mtu akitokea anapeana karatasi zimefungwa vizuri, moja ndio hii kabisa. Sasa nitajuaje ile na spices na spices? Ambiwa wewe enda ufungulie mbele, bora siko vile umesema. Hii hata sikuongea. Tukifika niwamuza surely hii ndio inaitwa nini? Kaniambia ni technology. Hauongei na mtu unaona, lakini unaongea na yeye. Sasa maandiko inasema nini? Nikasema kweli leo nimesoma kitu. Nani ameingia mahali kama unaenda nika yeah. Na hapa unashinda ukiita watu hata unjui. Shinda ukiita vitu hata unjui, hata asisikii mahali. Si heri uite Mungu ndiye anasikianga. Okay, sikuwa ninaongea vibaya, nilikuwa nakwambia kuna level Mungu anainuanga watu anawafikisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna level Mungu hutoa mwanadamu, anamuinua juu, anaanza kuingia level zingine, mahoteli mengine isiyo ya mandondo moja na supu.
Amen.
Kuna kitambo tulikuwa tunaenda kule kunaitwa Chafua. Sikuwa najua nikikuja Nairobi Chafua ni nini. Tukienda huko na sasa umetembea una pesa, ile 100 uko nayo ndio lunch na ndio fare. Sasa chafu ni moja na inachafuliwa. Nikauliza inachafuliwa kwa anambia utajua kijana hii ni Nairobi. Wewe wacha tuende kuwekewa lunch. Ndanda aliona maharagwe mbili zimepita hivi zikaanguka ndani, kasikia ah Jesus. Kaambiwa na mbuzi, kwani ni nini umeangusha maharagwe ndani? Ah, nitachukua. Kwa maana yani ile chakula unafaa ukule ni chafu na msubu ya na supu ya maharagwe. Ainaenda ninye nguliko bandu nangalengewa sindu sia neno maneno inaongewa chakula inatokea huko mbele. Si Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Na pesa si yangu na lala hapa najiringa kwa sababu ya neema. Yesu asifiwe. Si neema ya Mungu ikubebe.
Amen.
Mungu akupee neema ikuinue kuketisha na wafalme.
Amen.
Nikakaimbana na nimekula na wafalme, nimekula na watu wakubwa.
Amen. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Sema Mungu nibariki.
Mungu nibariki.
Sema Yesu niinue.
Yesu niinue.
Sema nisiinuliwe na wanadamu, lakini Mungu niinue wewe.
Nisiinuliwe na wanadamu, lakini Mungu uniinue.
Mungu niinue pa juu, niketi na wafalme.
Niinue juu. Yes.
Somebody say amen.
Amen.
Mungu akikuinua hakuna akushusha. Ndio maana sinanga wasiwasi, hata waseme hii watafunga hawawezi. Si ni Mungu anafanya kazi.
Yes.
Hata wasema watafunga hiyo biashara yako hawataweza. Sema hawataweza. Hawataweza. Hata wakunje wakuvamia usiku wapange kukushambulia, malaika atasimama. Watasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Hata usiwajibu kila, usiwaambie saa ya simu na pesa, ita Mungu tu. Jesus. Jesus. Jesus.
Yes.
Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hiyo hali ya kuita mbingu, mbingu lazima itafunguka, mbingu lazima itatumana na msaada utakufikia kwa jina la Yesu.
Yes.
Somebody say amen.
Amen.
Kwa hivyo huyu dada ambaye alikuwa na roho ya ugaguzi, ya uganga, ya kudanganya watu, anachukua pesa zao anaenda kujenga kwao, anafaidisha watu wao. Siku ikafika akapatana na Paulo na watu wa Mungu akienda kuomba. Siku hiyo akapiga kelele akisema, hakika hawa ni watu wa Mungu. Ni kwa sababu wanaye Mungu, kile alikuwa anataka kuwafanyia hakikufanyika. Ninaomba kile watapanga kukupangia kisipangike kwa jina la Yesu. Wakipanga wakuweka kwa kamaa, kwa kaburi, usiingie kwa hiyo kaburi. Wakipanga watoto wako wasisome, wasifaulu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Wakipanga kabisa kabisa nyumba yako ifungwe, wasitoboe kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Wakipanga tu wewe ndio utakuwa unakopa, wasitoboe kwa jina la Yesu.
Yes.
Wakikutumia magonjwa, watatoboa kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema watatoboa.
Amen. Hawatatoboa.
Wakisema usimtumie Mungu, hawatafaulu.
Kwa jina la Yesu.
Weka ngano na Mungu. Huyu aliyenunua kichombo akaniambia, nilipokanyanga hapo kweli nimeanza kuona Mungu. Na nikaweka angano na Mungu, anambia hizo pesa zimesenywa, sikiachiliwa maana nimeomba sana. Na mimi Mungu nitafanya. Sio kuja hapa nianze kukuambia nunua spika na kuza hizo nguo white. Sasa hiyo ndio unaumwa, saa hiyo ndio hata huna kazi. Yaani kwenda enda kwa Shylock uchukue loan huko ya 5000 ulete. Huo ni uchawi, ni roho ya ugaguzi hii. Inakimbilia pesa, haioni ile shida uko nayo. Watu wa Mungu, mtakapoenda mahali usikie pastor anaongea sadaka every now and then, achana na yeye. Sadaka ikupeleke mbinguni. Sasa umeona Mungu. Hapa nilikwambia leta sadaka. Wanangago dala nizeni pesa yangu kusiana. Na si umeona Mungu. Si mlikuja hapa kama familia. Si neema inatosha. Unaona huyo mzee vile anang'ara. Angalia sabuchuta. Sabuchuta. Eh? No suti wati aliyegoti yegoti eta mwana saba. Yesu asifiwe.
Amen.
Sikatini anasemanga apostle, tangu nikanyange hapa kweli nimeona neema inanitosha.
Yes. Amen.
Ubebwe na neema ya Mungu Yesu Kristo kwa jina la Yesu. Si Mungu akutetea hata usiku na mchana.
Amen. Yes.
Kama ni huyu Steve amekaa hapa, mama yake ako ng'ambo. Nimeongea na huyu kijana for so many years nikimtafuta kwa anga. Na hawezi ingia kwa kanisa. Lakini kama ndiye huyu anakaa na alikuwa hapa last Sunday. Na leo ameingia na itu na hata akakuja na akapaka huku rangi, unaona hata kumetengeneza tena. Kaingia kwa hiyo laini ya Steve mwenyewe. Steve alisema anahitaji Steve wengine hapa, si ndio? Mama akaniambia akiwa kule ng'ambo, siamini kama ni Steve ni wangu, aki nimemwona kwa video. Sunday ile ilipita. Aki Apostle unaye Mungu. Na uliniambia siku moja niandike mahali na nishaandika. Uliniambia ipo siku Steve nitapatana na yeye. Na kui Nairobi. Akaniambia nipe majina yake, majina ndio imefanya akuje hapo. Na mamake hata sijawahi kula sehemu yake. I swear before God. Ni siku moja tu alitumia sadaka Karo Bishop akasema usutiwe, acha nisiseme. Akaniambia niliacha. Akakaa akaniambia nilikuwa naendelea vizuri wakati ulikuwa natamka neno. Akaniambia usife moyo. Nitakushika mkono tena kwa maana wakuu wa anga wameondoka wenye walikuwa wanazuia kazi ya Mungu isifanyike. Akaniambia kweli. Nikamwambia sasa ninahitaji niitishe Steve mahali hapo kule Mashia kuje Nairobi na aokoke na atumikie Mungu kwa maana ni kuhani, ni mtumishi. Na si huyo hapo hapo. Sasa Sunday akaangalia, mbona umeweka video za YouTube sioni YouTube kwa Sunday na sioni kijana wangu Apostle, na uliniambia alikuja weekdays. Na ukanipigia picha yenyewe na nilipiga picha na huku ndio ukiwa na brother yako na cousin yako hapo. Na nikajuma, akaniambia kweli ninaamini hapo kwa kanisa. It was weekdays. Anga ya mji huu ikubariki, watu wa mji huu wakukubali, wasiwahi kutuma masihi tena. Mungu akupatie kazi kwa maana ujuzi unao kwa mikono yako. Akuconnect na watu wazuri wasio wa kukuua. Susan akaangalia mama akaniuliza, mbona sioni kijana wangu kwa kanisa na uliniambia alisema atakuja. Akamwambia najua chenye kinakuconfuse ni nini dadangu. Niambia ni nini? Nikapiga screenshot na nikamtumia. Yeah. Nilikuwa nauliza huyu ana kichwa inakaa ya kijana wangu ni nani kwa kanisa? Ambia najua umechanganyikiwa kwa maana amevaa mshipi wa Ashas, karibu niseme Alsas. Ashas. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine aliniambia kiongozi kikamba huo inakuadhiri. Bora unaelewa chenye nasema. Si hapo ndipo Safari alinifikisha. Lakini hapo ninyang'anya Mungu, hata wakikufuatilia hawatakunyang'anya Mungu. So huyu mama akaniambia, ai, ni kweli nimeamini Steve. Nikamwambia rudisha hiyo video nyuma uangalie ni yeye vizuri. Akarudisha akaniambia, I thank God kama ni my son amekuwa kwa kanisa siku ya leo. Nikamwambia si leo, siku atakaa pale. Aliniambia anajua kupiga keyboard ndio hii imelala hapa. Anza bebanga unaenda naye huko. Ukuja hapa ikiongea kama mtu. Unashika hiyo waya. Na ngita inakunja, si mzee wa Ani anajua kucheza ngita, hapa zitakunja zote. Na hapa hatuandiki watu wacheze ngita na keyboard uongo. Utacheza Mungu akubariki.
Amen.
Sio hapa ninakulipa 5000 nyumba unakuwa ni shinda. Ati ndio uonekanange hapa Sunday to Sunday ama wakati kuna ibada, uongo. Nakulipa 5000 hiyo itakusaidia. Siniani upige Sunday na Monday to Saturday uende kazi ama hata Sunday uende kazi. Ni kweli? Hiyo ndio itakufaidi. Sio 5000 inakupatia hapa ati watu wa kwezi kama hawa ninakupatia 5000. Ona utulilangite ba ama nenda ba mimi ati huko kuna Mungu, kuna Mungu na una Mungu. Unapewa 5000 itakusaidia nini? Hiyo itakusaidia kununulia mama yako sukari ya kilo na mafuta ya 5 liters. Uenda nyumbani karibu ya inyako. Unajua ni kumbaya, ni kumbaya na umefungwa na madhabahu. Hii madhabahu hakuna mtu ataingia hapa afungwe. Hakuna mtu atawahi kanyanga hapa afungwe.
Amen.
Na kama ulifungwa, kufunguliwa kupo.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo akapiga kelele akasema ya kwamba huyu ama hawa ni watumishi wa Mungu. Maandiko inasema nini?
18 inasema, akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu.
18 anasema hivi. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika. Akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu.
Akamtoka saa ile ile.
Akamtoka saa ile. Sikia, yule aliyekuwa na ile pepo ya divination, roho ya ugaguzi, ambaye ndiye alienda kuwagagua pale, akajua ni watumishi. Paulo akasimama akamwambia, wewe pepo wa uanguzi wa divination, toka ndani yake. Kwani kipawa cha Mungu inaitangwa pepo. Kaambiwa pepo toka. Yesu asifiwe.
Amen.
Ugaguzi ukafanya nini? Hebu tusikie kama ugaguzi ulienda.
19 inasema, basi Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakawaokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
19 nasema hivi.
Wakamchukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. 21. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
Bakora.
23. Na walipokwisha
Kuwapiga.
kuwapiga mapigo mengi, wakamtupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu.